Ni mara chache mno kuona kamati ya maadili inakwenda kwenye public, wanatoaga tu press release, lakini wamekwenda kwenye press conference, wote wamekaa hapa. Umaalumu huo wa kukataa document halali ya hospitali, yani haki ya msingi ya mlalamikiwa, ile natural justice ya kupata nafasi ya kujitetea na kuelezea jinsi mwenendo ulivyokuwa washauri, pia nilinyimwa. Kukataa document wameninyima, wakasema unajua aliwasilisha kwa sasa kwa nini mliita basi? Haki ya kujitetea, uharaka huo wa nini? Mmeambiwa siku 3 huyu mtu anamaliza, si basi? Mbona kuna kesi nyingi hamjazisikiliza mpaka leo? Kilichoniumiza katika judgment wanasema eti mimi nilitoka nikenda pale kutamba kwamba hapa hamtoki hapa tena, wakaanza no doubt. Nasikieni yaani jamani, wakuu wa mikoa walikuwepo, mawaziri walikuwepo, wakuu wa wilaya walikuwepo, marasi walikuwepo, viongozi wa polisi walikuwepo, wa usalama walikuwepo. Yaani mimi nitoke nikatambe pale nikatukane alafu waniache, na bado jioni nionekane kwenye dhifa walikuwa viongozi wa mkoa. Alafu katika dhulma kubwa walioifanya, wanasema kuna mabomu yalipigwa ya machozi kutokana na vurugu zile. You was there. Na Tanzania nzima imesikia. Yaani mimi nahusishwa mpaka na mabomu. Nini nataka kunifanya hivi? Yaani mimi nisababishe mabomu yapigwe ya machozi? RPC alikuwepo, mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa alikuwepo, waziri Mkuchika mwenye dhamana kubwa kwenye serikali alikuwepo. Waniache. Waniache. Mnataka kunifikisha wapi? Mnanidhulumu ili iwe nini? Mnataka kuachieve nini katika dhuluma zenu? Wapi nilipowakosea? Nimesikia ushahidi umetolewa na katibu wa TFF ambaye anajua each and everything anachokifanya rais wa TFF kwangu. Anajua. Mmepewa dhamana nyinyi wajumbe wa kamati ya maadili, mnanitungia mpaka mabomu. Kulikuwa na bomu pale uwanjani ili mradi mtimize lengo lenu. Mliona bomu lolote lipigwa pale ndani ya uwanja? Mabomu yamepigwa nje kwa sababu washabiki hawatoki barabarani na viongozi wa kitaifa na wa kimkoa waliokuwepo watakiwa waingie kwenye magari yao, wananchi kurudishwa nyuma, wakapiga nje ya uwanja. Mechi ishaisha, zawadi zishatolewa, na si wenyewe tulikuwa tushaingia kwenye gari tunaondoka. Wakaitengeneza eti ilipigwa mabomu. Vyombo vya usalama vipo. Hii dhulma anafanyiwa ni dhulma ya wazi wazi, ni dhulma iliyotengenezwa maksudi ya kunidhulumu mimi na kuidhulumu klabu ya Yanga. Nilikuwa sitaki kuyasema haya, lakini imebidi kwa sababu ya the way walivyo present ile taarifa. Of all the people, mtu nilomshangaa sana ni katibu mkuu kwenda kukubali kutumika katika ushahidi ambao unaujua kabisa Haji anaonewa. Juzi nilimtumia message baada ya taarifa kutoka. Na katibu, mnataka kuachieve nini? Hiki dhulma hii mnataka kuachieve nini? Wewe tulia. Natulia nini nadhulumiwa? Natulia nini katibu? Nimemtukana mtu? Nani alomprovoke mwenzie? Kanifuata mbele ya mkuu wa mkoa. Mimi naruhusu hata tume huru iundwe. Ikithibitika mimi nilimtukana, nilimtolea maneno mabaya, Nilimdharau? Nilimfanya jambo lolote? Sio tu nifungiwe miaka 2 na faini ya milioni 20, nifungwe jela miaka 10. Ni dhulma. Ili Yanga irudi nyuma, ili tamasha la mwananchi lisifanikiwe, ili nisifanye promo kwa ajili ya klabu hii ambayo kwa mwaka huu mmoja mafanikio tuliyopata hakuna asiyejua. Na imekuwa desturi. Hii ni trend ya Rais Karia. Juzi mmesikia kilichotokea huko Misri, nini Morocco. Mtu anaenda kuuliza swala la kawaida tu la kuhusu CECAFA na mapato yake, amegombana naye yule Mkenya, watu wameandika maneno mabaya sana, ambaye nchi kama nchi haistahili kuandikiwa maneno yale. Rais wa FA unagombana na kila mtu, unamfokea kila mtu. Mara ngapi nyie anakuja na timu ya taifa mwaka uliopita, mwaka huu nadhani mwanzoni au mwishoni mwaka jana, imeenda Madagascar. Amegombana kwa sababu tu hakuwekwa karibu ya viongozi wa rais wa nchi ya Madagascar. Anasema ni rais wa FA, haiwezekani. Wale watu nchi yao ile kila siku mapinduzi, wana taratibu zao za protocol. Vurugu kubwa imetokea Antananarivo kwenye mechi ya Stars na Madagascar. Sasa unadhalilisha wenzio ili tuwe mtukufu kwa sababu wewe ni rais wa FA. Mbaya zaidi unavunja mpaka sheria za nchi. Unasema hatustahili kanuni kusajiliwa, yaani kanuni zilizoko chini ya baraza. Ndugu zangu, hii sio unfair, ni zaidi ya unfair. Bahati mbaya sana, rafiki yangu kakaangu waziri itakuwa walimpotosha. Sasa mimi namfahamu waziri yule kijana, akaambiwa habari ambazo hazijapata ukweli, na bahati mbaya kwake hakutaka kutafiti. Alisikiliza one side, akanirarua pale kwenye tuzo za NBC kiasi ambacho mimi nilikuwa nimekaa nyumbani tu namsikiliza waziri akitoa maelekezo ya adhabu za kupewa bila hata kufanya utafiti. Asingefanya utafiti kwangu wala kwa watu wa Yanga, angewauliza viongozi wenzie what has happened kabla ya kunihukumu vile au kutoa maelekezo ya hukumu. Binadamu naye binadamu, bahati mbaya, mimi nasema ndio maana tumia neno bahati mbaya. Siamini kwamba akiupata ukweli wote atakubali tena hili jambo. Waziri wa serikali ya awamu ya 6 chini ya mama yetu hawezi kukubali kuona mwanamichezo au mdau wa michezo anaonewa.
KASI Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya KASI Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.